Mtazamaji wa The Dark TV na Bongo5 kwa ujumla, lakini Watanzania wote kwa ujumla, tumemtembelea Zimwi huku Sabasaba, lakini kikubwa zaidi ni mgonjwa anaumwa kwa muda kadhaa, lakini tutazungumza naye mawili matatu na anahitaji kwenda hospitali baada ya kuhangaika kwa muda fulani bila mafanikio yoyote, na ni kweli nimemkuta ni mgonjwa, hata afya yake kidogo imeanza kudhorota na akaona Watanzania wanaweza wakamsaidia zaidi. Kama unavyojua tasnia yetu ya sanaa, huenda kwa unafanya kazi kubwa, lakini mifumo isikufanye ukalipwa vile unavyotaka kwa muda huo. Lakini sasa hivi nataka niongee naye mawili matatu, anawaambia nini Watanzania, lakini anajisikiaje, lakini Watanzania wanaweza kumsupport nini? Zimwi, pole sana.
Bwana, asante sana, nashukuru sana kwanza kwa kunitembelea na kuja kuniona. Hilo jambo la kwanza ni la heri na nashukuru sana.
Okay. Labda kwa mimi nilivyosikia tu naumwa nikasema labda tunaumwa kawaida, nini kinakusumbua wewe?
Kwa sababu katika kuumwa bwana, huwezi kusikia tu kama vile malaria au maradhi madogo madogo tu ya shilingi 5,000 kaenda kumeza basi maradhi akaisha. Lakini mimi nilianza kwanza kuhangaika na maradhi mengine mengine, yamekuja maradhi haya nahangaika nayo, nimehangaika na maradhi haya, lakini Maradhi mara ya tumbo, unaona bwana, mara utasikia kifua, unaona bwana, lakini mwisho wa siku kabisa bado kila ukipima vile vipimo vyote vinakuwa vijioneshi, unaona bwana.
Maradhi gani hayo?
Sasa baada mwisho kabisa, baada ya kupima kipimo cha mwisho cha moyo, ndo nikaja kuona moyo ndo una tatizo. Kwa baada ya kucheki dokta yule wa moyo akanipima kipimo kile cha moyo peke yake. Baada ya kunipima akaniambia, bwana Zimu, wewe hapa naona unasumbua moyo. Lakini kabla ya hapo yani mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka nikawa napima sasa, natoka labda TB, nitoke ngaja nikapime TB. Wana sababu na jasho inakutoka toka saa nyingine TB. Mimi nakwenda napima, nikipima kule na mbona TB hakuna, tunaona tu hapa moyo umetanuka kwenye picha. Madokta wengine wananiongopea hawa. Natoka na kuja hospitali nyingine tena, nikija tena nikija kupima, vipi bwana, ambia hapa tunaona kila kitu kiko safi, lakini tunaona moyo ndio umetanuka. Wewe bwana wewe mimi yani nipo kama kitumbua vile. Na kama unavyojua bwana wewe mchango ndo muhimu bwana, lakini ukilala utabu na ukosa huu. Bwana nisongee sana moyo kudunda bwana, moyo unakaa kwenye kidole huku. Bwana asante hiyo.
Pole sana.
Maana kaongea sana na kwa hatari.
Moyo unadunda zaidi.
Unakopoa ni baada ya muda unakaa utauona sasa bwana umeongea pale sasa ngoja nikuoneshe jinsi unavyofanya. Ndio jinsi inavyokuwa.
Na ni kutwa nzima iko hiyo.
Kuna time unatulia, kuna time unakuwa umetulia tu. Unaweza kufuta time ukisema yani mtu akaanza kaja akakushtua tu hivi, basi ndio hapo hapo kaja ukashtuka na wao. Yani kama hata mtu akaja kukuamsha, sio watu aje pale bwana ile wewe bwana amka kama tuliolewa pombe ile unakuja taratibu unaweza kanigusa tu pap, mimi nikashtuka vizuri tu na naona nikashtuka sana kuliko vile ulivyokuwa unategemea. Ndio kitu kama hicho.
So wasanii wenzako wanaoshirikiana na wewe lakini.
Wasanii wenzangu sasa hivi wanajua wote kama fulani anaumwa, naona bwana na wao vile vile wapo katika mazingira ya kusema kwa tumpige pige mbao ile mbao ile ili mradi huyu bwana mkubwa naye aweze kutoka kwenye daraja lile la maradhi. Nashukuru Mungu ndio hivyo wanapambana na wao vile vile kunipambania.
Okay. Pole sana.
Mimi nawaomba wananchi wanipambanie na wao kwa vyovyote vile.
Okay.
Naona bwana, kwa basi na sisi tunazidi kuonesha huduma zetu za vichekesho. Tumekonda, tunaona barayo kwa na tambili hapa ile kwa tambili hapo kivaa nini unapendeza, lakini naona yani sio kama umekonda kwa ajili ambayo labda malazi yanakukondeza, malazi ya moyo. Malazi ya moyo bwana ukondi mwili. Malazi ya moyo unavokonda ndio wewe unapata afueni yako ndio uzima wako, kwa sababu ile pale asili yake ni kuweza kukunenepesha mwili mzima. Miguu inaweza kaa minene, hiyo kaa mitende, mwili mzima ukajiona watu wakakuona jamaa.
Kumbe ulikuwa hivyo.
Watu akasema ili hapo bwana ndio jasho linakutoka kiki kiki, unajisifia, umeona minyama hii? Kumbe sio minyama bwana, yale malazi. Naona bwana, yani dakika mbili unaweza kupiga pa, ukirudisha hapa kikombe viwili vimejaa na kila kitu, kumbe yale malazi. Naona sio na mfano kama hapa. Hapa nilijichujaje jasho inakwenda linakauka. Naona bwana, kuna time kama ile bakteria zitakuwa ziko nyingi na kila kitu mpaka jasho inakupa ina asili kama unatoa harufu fulani. Lakini kama utaweza kulidhibiti vizuri basi inakuwa haitoi harufu aina yoyote. Kwa hiyo unaweza kukuta jasho inakutoka limekumwagika pwa, mwili wote unauma. Kwa hiyo unakaa baada ya muda uchukua maji unaenda kuoga, unatulia.
Pole sana.
Asante bwana. Natoka tena kuja nakaa, nikikaa nyumbani nakuta vitu vinazidi. Nakuja tena ngoja ndio hospitali fulani.
Na madokta kama wanakuambia anaenda hospitali fulani, nao ni kiboko kuweza kuiangalia sasa TB ya mifupa imejificha hiyo. Naona bwana, napima ukija kuangalia hakuna kitu chochote ambacho kinachoonekana. Karudi tena kuja kupima kipimo kile ndo kikaja sasa kaja kuonekana. Bwana wewe bwana, moyo ndo unasumbua, wewe ni vipimo vipimo vyote na makaratasi kuna kuja makaratasi yako tunasema na sasa bwana moyo ndo unasumbua hapa. Hii ni moyo tu.
Okay. Na yani paka ufikie hiyo hatua ya kusema kwamba yani nini kinakusumbua zaidi wewe mwenyewe ukikaa labda mwili wako ndo?
Kitu ambacho kinanisumbua sana kwa sababu moyo upo kama booster. Unaona bwana, yani moyo upo kama booster. Yaani kama ukiamua kwa kuamsha popo unaamsha kweli kweli. Yani ukiamsha kuleta maumivu yale, yani maumivu kweli kweli, alafu na maumivu tofauti tofauti. Unaweza kwa kufunya au una uwezo ukaona kabisa mapigo ya moyo yanakwenda, ule moyo wenyewe ukaona unadunda kabisa, na ukidunda kama unapeleka damu na nani inapeleka kinguvu mpaka jasho unaona linavyotoka. Sijafanya kazi yote, nimetoka zangu ndani nimekuja kukaa hapo ndo naona mazingira kama haya hapa. Sasa unaona kipande hiki hapa chote hiki hapa kufika hapa juu hapa. Kuja hivi kote hapa. Ukote panakopo pana dunda pu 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 pu, baadaye unakwenda unauma, unakuwa unashindwa kutembea. Baadaye panakaza hapa. Pakisha kaza hapo unashindwa kutembea kwenda sehemu yoyote. Yaani huwezi kwenda sehemu yoyote, mtu akupigie simu bwana kuna hela hapo njoo chukue, huwezi kwenda. Jinsi unavyokuwa unaumwa. Yaani unabanwa na kila kitu, unakuta mbavu zote hizi. Unaona bwana? Yaani mazingira kama na inaita maradhi mengi, unaweza kusema una vidonda vya tumbo, unaweza kusema mgongo unaona unasumbua au una vidonda, kumbe sio. Kumbe ndio yenyewe, kwa sababu ile imetembea mwili mzima, ndio booster yenyewe tunazungumzia hiyo. Na muda mrefu, kwa sababu kukua mpaka unaniona hivi jinsi ilivyo.
Ni kwa muda gani unaumwa?
Mara kwanza kabisa mpaka nimekujua na maradhi haya na kuanza kukupata nguvu, kwa sababu bwana nikapima nikaondoka mapema. Naona bwana miguu kwanza ilikuwa navimba. Mbona navimba miguu na mwili, utaona suruali ninazovaa nazo zina tight, zinakuwa ziko nene, yani ninajaa. Sababu kuna kunenepa afu na kujaa mwili. Sasa mimi nikaa najaa mwili. Naona bwana najaa mwili. Nikijaa mwili naangalia na kwa najua hapa sasa hivi naona kuna mazingira yale ya kujaa mwili yale. Kijaa mwili basi najua kile tatizo linataka kurudi tena. Naona nikienda hospitali kuna dawa kinipa, basi nakwenda na kwa niko vizuri katika mfumo ule pale, na kwa sasa maumivu nayo huko juu yale ya kuniumiza sasa. Naona hapa na kwa siwezi kutembea kwa muda kwenda sehemu mbali. Na nikatoka nje nikafanya, lakini sasa ni hapa nyumbani yani kama kuku vile. Na ndio jinsi ilivyo inapokwenda. Lakini kuwa moyo ndio unanisumbua mpaka sasa hivi. Ndio maana unakuta watatu wengi washabiki wangu, naona bwana wadau wa East Africa, wa wapi, wa nje wapi, akiniangalia wanaona mbona Zimwi tumuone, tunamuona kidogo mara kaondoka, mara kidogo nile afueni, nikipata afueni ndio nasikia hebu njoo basi kidogo, na kwenda pale na rekodi kitu fulani, siku ya tatu na palo nani laza mwisho siku tena nakuwa pakuoni tena. Kwani nakuwa tatizo kama hilo hapo. Naona sasa mimi ndio maana unakuta gonjwa hili huwezi kusema eti kama vile labda maradhi mengine au ukala kitu ukaendelea na maisha. Naona bana, lakini hapa jinsi hivyo kila siku dawa ndio wewe uwe sawa yako. Naona bana, kila siku dawa wewe ndio sawa yako, na mpaka ije kukaweka sawa, na tujui dawa unazomeza moyo konki. Naona bana master, au unakuta una meza za kawaida. Naona bana, yani za kukuinua siku mbili tatu unakuta unarudi tena pale pale. Ndio kitu kama hicho hapo. Lakini kwa nateseka na naumia kweli kweli, sio mchezo. Yaani ni kama kupata tabu na bi mkubwa anapata tabu kweli kweli, sababu ninaweza nikatoka ndani nikaona yani lile joto linalotoka unaweza kwa sababu tulilokoga maji. Ule moyo ambao unaweza kuhangaika, natoka nje, natoka ndani na kuja nje. Kama ni usiku saa 7, sasa naweza nikakaa mpaka asubuhi saa 12 kuitafuta ile hali ya upepo. Naona bwana, ndio hali ikija kutulia nikipata usingizi wa dakika moja au masaa mawili ndio nimelala hapo, au nusu saa ndio nimelala. Ndio kitu kama hicho hapo.
Okay. So na bila shaka umeshazunguka tayari katika hospitali kadhaa kama ulivyoonyesha vipimo hivyo, na sasa wito wako labda ulikuwa unataka uende hospitali kubwa zaidi kama Muhimbili ama taasisi za moyo kule kwa kuangalia zaidi, ama ulikuwa na ombi lako ni nini sasa kwa Watanzania?
Mimi kwa wananchi wanisaidie, kwa sababu kwa mimi sasa hivi uwezo sina. Kusema tu bwana mimi hapa nitoke hapa sasa hivi niende sehemu fulani hivi na vile, bwana uongo, tajengo mimi mwenyewe. Mimi uwezo sina. Mimi wananchi, serikali nisaidie. Unaona bwana, na nikinisaidia maana yake ndio mimi ndo nakuwa sasa niko sawa, naendeleza na mazingira ambayo tulikopo nayo, majukumu kama ya kawaida. Unaona bwana, ni kitu kama hicho hapa. Lakini nikisema bwana mimi hapa hivi na vile, si nitafanya hivi na vile, kwa ni uongo. Hao wananchi wanavyoniona, naona bwana, na serikali yangu wanavyoniona, wananijua kwa muda mrefu bwana Zimwi, na kama wananifahamu na wananielewa shughuli yangu iko vipi, wao tu kuniza kunisaidia. Unaona bwana, Kila mtu ana uwezo wake sasa hivi Tanzania, huyu ana uwezo, huyu maskini anakusaidia kwa vyovyote vile. Ndio kitu kama hicho hapo.
Okay. Lakini watu wanaweza kuwa wanajiuliza, we ni msanii na umefanya kazi kwa muda mrefu, na tunajua tasnia yetu bado haijakaa kwenye mifumo vizuri ya kusema kwamba ilipe vile inavyotakiwa. Maisha ya wasanii baadaye labda unakuta mtu unakuja unaumwa, unaomba, watu wanashangaa kwa nini, lakini mifumo haiko vizuri. Malipo na namna mnavyofanya kazi, mnafanyaje kazi ili watu waelewe, kwa sababu unajua watu wengine wanaweza kusema mbona wanafanya kazi, wanaigiza, wanaishi vizuri, lakini uhalisia ukoje?
Sisi bwana kila kitu tunaombana, unaona bwana. Yaani tunaombana, naomba unisaidie ndio neno letu kubwa tangu tumezaliwa. Kwenye sanaa, yaani naomba unisaidie ndio neno kubwa. Kwa mtu akishatamka neno kama hapa, naomba unisaidie mimi sina kitu. Naona bwana, wewe utatoka nyumbani uchukua begi lako unaenda kumsaidia yule mtu. Na sikazi atakufika kule, labda uko kama wasanii kwa wasanii wenzako unataka kumsaidia. Sikazi atapika chakula tu pale, akipika chakula, naona bwana, yani kama kulima kijiji, kama unajua kulima kijiji. Unaenda mnalima kijiji kile, mkimaliza unatoa chakula kile, watu wanakula, kutoka hapo unachukua begi lako unatoka ukatakupa nauli, utaondoka zako. Na sisi tulikuwa tunafanya kitu kama hicho hapo. Naona maana kampuni zingine kama mtu ada fulani ndo ada ndo iko pale, atafanya hivyo hivyo. Bwana kama ulikuwa unataka kulipwa 200,000 au 300,000, basi utapewa shilingi 50,000 zako nyumbani. Ina maana sio kama kada serikali iko mule inaongea makavu labda bana, ila kuna hela posho mwisho wa mwezi unapata, au wale bwana kubwa ukicheza ile kazi kwa kuna posho zingine zinakuja, hakuna. Kipindi cha nyuma chote mpaka sasa hivi tunavyosema, wewe ukishafanya kazi umemaliza. Na hakuna hela ambayo mtu labda anapewa hela kibao, hakuna. Mtu kapewa kidogo tu. Na dada ukimkuta mkongwe mdau kakuona na kila kitu, mwanangu wewe ilikuwa dada nimekuona, asante sana kwa kazi zako, ndio mtu anaweza kukupa hongera, naona kidogo kurudi nyumbani unaonekana mwanamume. Lakini kwa kusema kwa kazi zetu sisi faida hazina. Unaona bwana, ndio tuko wengi, lakini angalia tupo tofauti na timu ya mpira. Unaona bwana, ndio kitu kama hicho hapo. Tuko wengi wachezaji comedy, wachezaji serious. Unaona baadhi ya watu ndio utakuta wanapata maisha. Naona bwana, na unaweza kama bwana muite fulani na sikuite vile vile. Ikawa wewe utaona unanyong'onyea nyumbani, mambo yanakwenda vile vile. Kwa sisi tupo nyumbani na majukumu yanaendelea. Naona bwana, lakini kwa majukumu yetu mpaka sasa hivi kwa hatuna kipato wasanii.
Okay. Sasa hivi umerudi nyumbani kwa mama kabisa, huku mtaa wa Zimwi, ni kwa Mpiri umesema Sabasaba.
Mpili kwa maana yani Sabasaba kwa Mpili Mbuyuni, lakini mtaa wangu mtaa wa Zimwi Domo la Mamba.
Umerudi nyumbani kwamba ina maana tayari ulikuwa unakaa wapi labda na
Mimi nilikuwa nakaa Kigamboni muda mrefu, nilikuwa nakaa Kigamboni, lakini kwa muda mrefu na nimetoka kule, nimekuja zangu hivi kwa ajili ya matatizo, ndo kama unavyoona. Pambana natokea huko naingilia huko. Unakuona kupona pambana mwenyewe, afu baadaye tunasema huko tunapambana mwenyewe na inakuwa ngoma ngumu. Bora wananchi wanisaidie. Unaona bwana, wanisaidie mwenye kidogo kikubwa. Unaona bwana, bosi tajiri bwana, bwana Zimu bwana ndo da mwanangu huyu siwezi kumwacha hivi. Basi lazima anisaidie. Anasema bwana namsaidia kweli Zimu kweli, twende na maisha yanavyoendelea.
Mke au watoto?
Mimi mke sasa hivi sina. Naona bwana, mke sina, ila watoto nao. Watoto nao kibao tu. Unajua tu msanii.